Mic.
Ona unapoitikia kifitina.
Nimefurahi nikiona simu zenu nafurahi sana.
Mimi
Najua tunakutana na watu watatu ambao
wanafiki.
wanafiki watatu. Maana kuna mapacha watatu, kuna wanafiki watatu.
Bwana. Ricardo, leo tunataka tupige story kidogo.
Sawa.
Story zetu za kwanza sio za waingiaji.
Sawa.
Tunataka za ndani kabisa za watu ambao wanaweza wakaambiwa thank you.
Za ndani kabisa. Yaani thank you wapi sasa, upande upi sasa?
Tuanzie wapi unakotaka wewe?
Wewe ndio utakaosema tunaanzia wapi?
Tunaanzia Msimbazi, maana Msimbazi ndio watu wamepania sana.
Kwanza kabla ya Msimbazi kuna habari moja ambayo watu jana waliiona kuhusu Dar es Salaam Young Africans. Kwamba Yanga wanaweza kuachana na Guede. Joseph Guede. Kwanza watu watakiwa wafahamu Joseph Guede alichukuliwa kwa mkopo. Kwa hiyo amekuja hapo mkopo miezi 6, na kwa bahati nzuri ameweza kupata ofa kutoka nje ya nchi, ni ofa ya timu nyingine nje ya nchi, na yeye mwenyewe amechagua kwenda hiyo timu. Ndio maana Yanga wameamua kuchukua striker mbili ili kuziba nafasi yake. Sasa watu wengi walijua kama Yanga wameachana na Guede, yani kama wamemkata Guede. Yanga kumkata Guede, pale Guede mwenyewe amechagua kwenda kutafuta changamoto zingine, timu nyingine. Naam.
Momo, kuna vitu viwili tu.
Ndio.
Ni ama Yanga imkate Guede au Guede aikate Yanga.
Yaani Guede mwenyewe ameamua kuchagua.
Okay, turudi vile vile. Ni ama Yanga imkate Guede au Guede aikate Yanga. Kipi ambacho kimetokea?
Yaani hapo Guede ameikata Yanga.
Kwa hiyo tuondoke na kwamba Guede ameikata Yanga.
Mtu jua akipokea ofa kutoka klabu nyingine na akaamua kumove, maana yake ameikata hiyo. Ame move on, hiyo anasema wazungu.
Ame move on, imekaa vizuri hiyo.
Oh, mnafiki sana.
Sasa Momo ukasema ndo maana Yanga imeamua kuchukua strikers wawili za ndani, nani na nani hao?
Sasa katika hao mastreka wawili kuna striker mmoja alikuwa ana mtihani kidogo hapa, alikuwa na kesi kidogo hapa. Kesi yake ilikuwa kuna fedha zinahitajika zitolewe kwa huyo striker. Sasa huyo striker mwenyewe ametoa dola 100,000 mwenyewe kuipelekea hiyo klabu yake, alafu na hiyo klabu nyingine ambayo inayemtaka sasa imetoa dola 100,000 kama signing fee ya kumsajili huyo mchezaji.
Du.
Kwa jumla dola 200,000 zimepelekwa kwenye klabu ya Azam FC, na Azam FC wamesema wamepokea message, wameona message, ila mzigo bado hajauona kuingia kwenye account, ila message imeingia.
Du. Da. Sasa na mwingine
Mwingine bwana, huyu mwingine amekuwa ni gumzo sana, lakini watu watakiwa fahamu kitu kimoja. Huyu mwingine kama atabaki katika klabu yake ya zamani, basi hiyo klabu ambayo alikuwa anahusishwa nayo haikumhitaji.
Mm?
Si umenielewa vizuri?
Sijakuelewa.
Yaani huyu mwingine huyu ambaye amekuwa gumzo sana katika nchi hii, yaani kama atabaki kwenye klabu yake ya zamani, yani alikuwa nao sasa, kama ataendelea kubaki,
Yaani ni huyo ambaye anafanana na Joh Makini mwamba wa kaskazini. Si ndio huyo unayemzungumza? Joh Makini mwamba wa kaskazini.
huyo mwamba kaskazini, huyo
Aha.
Sasa kwani wewe ni mshambuliaji?
sio mshambuliaji, huyo ni kiungo mshambuliaji.
Si kiungo kisheti. Ah.
Sasa maana yake hiyo klabu ambayo anahusishwa nayo kwenda haikumhitaji, lakini kama itamhitaji basi kuna 99%
Bwana Joh Makini mwamba wa kaskazini anaweza akatua huko yani.
labda wasimhitaji hao wenyewe. Leo vizuri Edo.
Haya.
Si umeelewa Oscar, labda
Nimekuelewa vizuri.
Nimekuelewa.
labda wenyewe waseme basi hatukuhitaji. Wao wenyewe waseme basi hatukuhitaji.
Sasa na nyingine.
Tunaomba utoe thank you basi.
Sasa
Kwenye timu hiyo hiyo.
Kwenye upande wa thank you kuna mchezaji mmoja huenda naye ikamkuta thank you, lakini haina asilimia kubwa.
Nani huyo?
Ipo 50-50.
Nani huyo?
Subiri utasikia tu ile thank you. Yaani huyo mchezaji watu wanamdiskasi kwamba sasa amekuwa utovu wake wa nidhamu umepitiliza. Yaani wamechoshwa na utovu wake wa nidhamu.
Wa timu gani?
Nyuma mwiko.
Daima mbele.
Tuache.
Daima mbele.
Nani huyo?
Sasa wewe utajua tu nani mtovu wa nidhamu, utajua mwenyewe humo. Mimi nimekupa tu.
Mzawa mgeni.
Mzawa, safirisha akili hiyo.
Tunarudi Momo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.